Elisha kumuuliza una jina jipya, atakwambia jina langu nilipewa na babangu. Naitwa Elisha. Nakuta mzee wa miaka 100, miaka 80, miaka 90 bado anasema nina lile jina babangu alionipa. Hata alafu anaandiko babake Simoni alimpa Petro nini? Jina. Na lile jina alilompa ndilo Yesu alikuja naye akafanya nini? Akampa. Si ndivyo anavyoongeaga?
Amen.
Akampa Yohana na mimi ndilo nalo. Lakini hapa tunaambiwa tuna jina jipya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na huyo anapokuita hili jina unaitika. Na amekuja hapa mimbara akiita watu hili jina.
Amen.
Walioitika ndio waliokuwa hilo jina. Na amekuwa kwenye mkutano akiita hili jina.
Amen.
Amekuja kwenye wakati wa nabii akiita hili jina. Walioitika ndio waliokuwa hilo jina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Wewe unaje hutai iko?
Amen.
Naambiwa hapa na roho. Anakuja kifaranga cha tai kimeanguliwa kwa kuku. Jina la Bwana libarikiwe. Hakijawahi sikia mlio hata siku moja wa nini? Wa tai. Na akija asikia tai mama akikiambia wewe ni tai, kimesikia mlio wa kuku tu. Kuru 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 kuru. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Ni kweli sio kweli? Mama tai analikiona akiwa kule juu anapita, maana anajua ametaga mayai mawili. Anapita hivi, anapita hivi, anaenda kuona ana bonde ile, anaenda kukuta ala kiko kwa kuku. Anashuka, anaita, anakiita kifaranga. Unafikiri anakihitaji? Anamwambia wewe kitoto cha kuku. Anamwambia wewe tai mdogo, njoo.
Amen.
Panda huku juu.
Hallelujah.
Hakijawahi sikia hilo jina tena.
Amen.
Kinaangalia juu, anamwambia nipandaje? Anamwambia panda. Ile sauti ina magnet. Sasa ile kifaranga kinafanya nini? Kinapanda. Kinajining'iniza hapa kwa heri.
Amen.
Na Roho wa Mungu amekuja huku huku kwenye viota vya madhehebu. Roho wa Mungu amekuja huku huku kwenye mikutano. Roho wa Mungu amekuja huku huku kwenye miamsho kokote liko. Amekuwa akiita tai, akiita hua wake.
Amen.
Jinsi ile ile tai alivyomwita kifaranga chake. Jambo ibarikiwe.
Amen.
Aliyeitika ndiye Roho Mtakatifu.
Amen.
Na tukaimba katika wimbo, nitakuwapo jina kuitika na majina yaitwapo.
Uitika jina yaitwapo kama
Unangoja ite Yohana, unangoja ite Juma, anaita jina lile jipya na majina yaitwapo, majina yaitwapo, na majina yaitwapo.
na majina yaitwapo na majina yaitwapo kuitika jina nimekuwapo. Amen.
Naomba nirudie hapo.
Hallelujah.
Kuitika
Jina nimekuwapo.
Who are you?
Holy Ghost.
I am Holy Spirit.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu amekuja. Tumeimba zile nyimbo, maana ndio maana nasema jina la Bwana libarikiwe. Kutafuta Pentecost wako wapi? Hapa. Kutafuta Lutheri wako wapi? Niwaambie Waislamu wako kwenye message. Niwaambie Waislamu wako kwenye message.
Ndio.
Wakati wanafuatiliaga roho waelewe.
Amen.
Jina la barikiwe. Unajua Waislamu wako kwenye message?
Hallelujah. Yeah.
Waislamu wako kwenye message vipi? Muislamu hata kama yuko pale ningelimwambia. Maana nimekaa nao, nimefanya ibada kule kwao. Jambo libarikiwe. Muislamu haamini nabii mwingine. Muislamu anamwamini Mtume Muhammad.
Muhammad.
Sasa kuna Waislamu walioingia kwenye message. Hawakubali huduma zingine zozote.
Oh my God. Yes, sir.
Hawakubali huduma nyingine yoyote. Wao ni William Marion Branham.
Eh, bwana.
Bas.
Amen.
Kanda.
Jamani tupo? Ukikutana naye ni Muislamu kweli kweli. Yaani msimamo wake ni wa Kiislamu kweli?
Hey.
Kweli kweli.
Sasa utajikuta utafanyaje? Mimi wewe kitu ninachokuambia soma katikati ya mistari. Jina la Bwana libarikiwe.
Eh, bwana. Eh.
Huyu hapa ni Muislamu unaongea naye hata kama amebeba Biblia, ana agapawa, lakini huyu hapa ni Muislamu copyright.
Yes, sir.
Amen. Mtu wa kidini.
Yes, sir.
Mwambie kuna majina mapya yanaitwa. Hayo ni ya kwako. Haamini huyu ni Muislamu copyright.
Yes, sir. Mtume haamini.
Ya anajua Mtume Muhammad. Siku nyingine nikipata nafasi nitakwambia.
Amina.
Jehova ibarikiwe. Naona mnapata shida. Kwa nini Roho amenileta hivi? Naona mnapata shida mnapokutana na hizi roho. Unajua bibi harusi Anapotokeza mapepo yote anapiga nini? Kelele.
Kelele.
Unajua Biblia, Roho Mtakatifu alipokuwa kwa Yesu, alipopita makaburini, unafikiri Yesu hata alikuwa anashinda na yule mtu alikuwa anakaa makaburini? Mapepo alikuwa anaanza anapiga kelele ovyo. Na wewe kama ni Roho Mtakatifu, ukipita tu mapepo yanapiga nini? Kelele ovyo.
Amina.
Sijui hiyo picha unaielewa.
Yes, sir.
Hiyo picha unaanza kuipata mzee Johnson. Sasa wewe usipigane na pepo. Wewe takuwa tu utaka kuelewa. Hii ni pepo, hii ni roho gani? Ni la Kiluteri, la Kipentekoste, la Kiislamu, la Kiorthodoksi, la Kikatoliki. Eh? Mkatoliki ukiwa nyumbani anakuambia, mpaka nitaje sala ya Mariamu.
Mm.
Hebu tofautishe Branham ananenaje? Tunukuu Branham ana.
Dini yangu.
Kwa hiyo sasa
Amen.
mimi kweli nachoka.
Hallelujah.
Yaani sikuficha mimi ninachoka.
Oh my
Branham aliishi siku yake.
Eh.
Branham akasema mama aliishi siku yake.
Yake.
Nuru ilipokuja mama aliishi siku yake.
Yake.
Baba akaishi siku yake.
Yake.
Branham akasema huu ujumbe huu, mimi hapa nipo kwenye upendano wa ndugu. Naomba Mungu tuma kanisa jingine. Tuma kanisa ambalo ndio hili hapa. Jina Baba barikiwe. Nalo litakuwa nuru zaidi kuliko hii.
Amen.
Huyu ni Branham. Jina Baba barikiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo sasa mimi ni kariri, sawa. Ina maana nuru yangu sijui sio.
Mhm.
Ni lazima nataka niwafungue macho kwenye ujumbe wa 2026. Na mjua haya mapepo yanakabiliana na nini na yanawasai na nini, na hata wengine yanapokabiliana na ninyi, wengine wanashindwa hata kwenda barabara, sema yule ana msimamo, yule hana upendo, yule hata nataka uelewe kwanza, ujijue wewe ni nani na ni kwa nini ukiwepo haya mapepo yanapata nguvu.
Eh.
Wangapi mpaka hapo wanaweza kunipata?
Ah, Abasia.
Wangapi mpaka hapo wanaweza kunipata?
Hallelujah.
Akija mlevi kama mlevi, akikutana na wenye mapepo hakuna shida, lakini huyu mwainemu, huyu mwenye hili jina, akija mapepo yanaanza kupiga nini?
Sha. Kelele.
Jambo ibarikiwe.
Amina.
Sasa nataka niwape jibu leo. Wangapi wanataka kupata jibu?
Amen.
Tuendelee na safari, talitoa baadaye. Oh, praise God. I see some people come alive.
Naona
Alive.
Naona baadhi ya watu wakiwa hai.
Huh? Come on.
The new name.
Amen. Wakiwa na jina jipya.
He said something about JVHU.
Yeye alisema kitu fulani juu ya JVHU
Amen.
Or something.
au kitu fulani.
He said it will be revealed in the thunders.
Alisema litafunuliwa katika.